Ndio hali ilivyokuwa naibu rais alipokuwa katika eneo la Barbatwa kufuatia mauaji ya watu kadhaa na mahangaiko yaliyosababishwa na kile kinachodaiwa kuwa wizi wa mifugo. Hali ikawa ile ya miguuni ponye, milio ya risasi ikisikika kila mahali, waliokuwa wakimsikiza naibu rais wakiambulia kuchana mbuga wakitafuta usalama. Nayo hotuba ya naibu rais ikilazimika kukatizwa, akaondoka katika eneo hilo. Katika purukushani hiyo, chifu wa eneo hilo aliuawa na watu wanaodaiwa kuwa wezi wa mifugo, hatua chache tu mbali na eneo alipokuwa naibu rais.
A chief has died just some few minutes ago, whereas we are actually receiving the deputy president and the head of security in Kenya, the cabinet secretary. They are in Baringo, but people are dying. So we want to appeal to all of us that do something. The issue of thinking and confessing should stop. We want action so that bloodshed be stopped.
Ruto alielekea katika eneo la Kerio Valley baada ya hapo, ambapo alitoa hakikisho kwa wenyeji kuwa maafisa wa polisi wa ziada wameshapelekwa katika eneo hilo ili kulinda usalama. Ruto akitoa agizo la kuuawa kwa majambazi ambao wamekuwa wakiwakosesha usingizi wenyeji.
Mtu ambaye anachukua silaha kuiba mali ya wengine, kuua watoto, kuua kina mama, hata na yeye anapaswa kufanyiwa ile anafanyiwa wengine.
Haya ni huku jamaa na marafiki wa mwalimu mmoja aliyeuawa katika eneo la Kapindasum wiki moja iliyopita wakikongamana nyumbani kwao Kasiper kwa mazishi. Mwalimu huyo aliuawa akielekea nyumbani.
Wanafanya siasa Mombasa, wanafanya siasa Western, wanafanya siasa na kitu kama hii. Watu yake ya serikali wanauliwa na hakuna mpole hata kwa hii nyumba.
Uliwa ya kutosha, na tunaomba serikali that every teacher who is killed in line of duty, akiwa kazini, to be compensated so that the family may have something to survive and to move on by.
Mauaji ya kiholela katika eneo hilo yamesababisha watu kuhama makwao huku suluhu isipatikane. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.